Sasa mimi nataka niseme hivi, hii safari ya Sifuna ilianza na mateso ndani ya chama cha ODM, na mnakumbuka tukua kule Kakamega wakati walikuwa wameanza kutesa Sifuna, mimi ndo nilisema, nikasema mkifukuza Sifuna hata mimi naenda. Si nilisema hivyo? Alafu mnaona kama Sifuna amepitia tabu, ule amepata uchungu zaidi ni huyo Osotsi. Mnaona walinitumia majambazi kule Kisumu waniue kwa sababu ya Sifuna. Mimi nataka kusema hivi, hii safari tumeanza, haturudi nyuma. Na mimi nataka kusema Mheshimiwa Babu, umesema hadi Sifuna aende kwa meza na wengine. Mimi nasema hivi, Sifuna ataenda kwa meza kama presidential candidate. Wangapi wanakubaliana na mimi? Kwa sababu we have reached a point where this region must also produce a presidential candidate. Ni wangapi wananiunga mkono? Asanteni sana.
Haya. Kuna mgeni mmoja hapa sijaendelea, anaitwa Faith Odhiambo. Alikuwa president wa Law Society of Kenya. Alikuwa anapigania Gen Z sana, si ndio? Wale wa mwisho, nataka kuongea kidogo. Nataka Mheshimiwa Jack Wambogo ukimaliza mpatie Kawira pia salimia, alafu twende.
Watu wa Moi's Bridge hamjambo?
Yeye kuongea alafu.
Watu wa Moi's Bridge, niona salamu ya Sifuna, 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 Sifuna. Nyinyi ni kina nani?
Bona.
Mnajua tuko na ndugu zetu kutoka nje wamekuja kuona Sifuna nyumbani anapendwa ama hapana. Nione kwa mikono miwili, nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Sisi tumeteswa sana na hii serikali ya Ruto. Mheshimiwa Osotsi amemwambia yale mateso tumepitia.
Tulia, tulia, tulia.
Wengine watu tumeng'olewa kwa makomiti huko bunge, Osotsi akiwemo. Hata hii wiki inaanza Jumanne hii Osotsi anaenda kutolewa kwa kamati, lakini hiyo pia tunasema ni sawa. Wametoa Sifuna Secretary General wakifikiri wanampatia demotion, kumbe wamempatia promotion kutoka kwa SG kwenda kwa HE. Wale wanasema Sifuna ni HE, ni HE, ni HE, ni HE. Mwisho, watu wetu, mwisho, Sifuna Edwin Watenya anaenda kwa debe.
Haya, asante.
Sisi tunaenda kwa debe. Sisi tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Sasa nataka nimpatie dada yetu, ameshikilia Meru kwa chama cha Linda Mwananchi, anaitwa Kawira Mwangaza. Makofi kwa Kawira.
Makofi ya Kawira Mwangaza. Haraka haraka mvua. Mbio mbio. Mbele mbele mbele. Viongozi wengine tuongea kule mbele. Tutaongea kule Chibanga na Kitale.
Harambee! Huko kwetu Meru hatusemi hivyo, tunashauti kwa nguvu mpaka Kasongo akiwa huko anasikia.
Vijana, vijana hapa.
Na kwetu tuko na movement ambayo tunasema ni fagia.
Vijana, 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 vijana. Weka kitu chini, weka chini, weka chini, weka chini kitu.
Nikisema harambee tunasema fagia.
Weka chini.
Kila kitu ambayo inasumbua Wakenya lazima tufagie. Kama mimi mama kiongozi, mnajua vile nilitendewa mabaya. Tunataka kuweka serikali ambayo itaheshimu kina mama. Tunataka kuweka serikali ambayo itaheshimu katiba yetu ya Kenya. Kwa hivyo nikisema harambee tunafagia. Harambee!
Fagia.
Harambee!
Fagia mbele.
Kasongo! Kindiki!
Fagia.
Mashida!
Fagia.
Wachawi!
Fagia.
Waragi!
Fagia.
Harambee!
Fagia.
Wangapi wanamshikilia Sifuna? Sifuna, Sifuna, Sifuna. Kwa hivyo huko Meru tumemshikilia Sifuna sana. Mimi kama mama nipate leader wa Umoja na Maendeleo Party, lakini tumesema tunaingia kwa Sifuna na lazima Sifuna aingie State House. Kama tunakubaliana, mikono miwili juu, mikono miwili juu. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya. Haya. Harambee. Nataka kumleta Sifuna sasa. Lakini kabla sijaleta Sifuna niko na jambo moja tu la kusema.
Bridge oye! Hawa jamaa wanasema kwamba wataiba kura zetu. Hatutapiga kura alafu waibe. Sisi tuko na ujumbe kwa wao. Tunaenda kupiga kura mingi sana, hata wakijaribu kuiba haitawezekana. Na wakijaribu kuiba wajue kuna komando. Bora yetu haitaibwa. Wasitudanganye kwamba ati president mwenye ako kwa kiti hawezi kung'olewa. 2027 Ruto anang'atuka, anaenda nyumbani. Tunataka kukomboa taifa letu la Kenya, turudishie wananchi taifa la Kenya. Watu wote muko na kura, muko kadi, wacha nione wenye wako na kura, wacha nione, wacha nione. Linda Mwananchi imeshikana na Tawe, si ndio? Yeye imekuwa ni hurricane ama namna gani? Nataka tufunge, tukumbushe Ruto kwamba Tawe bado.